Hii ni Mtoro TV.
Sasa kwa nini salatul asr na kwa nini salatul fajr? Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhuma, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira. Sahaba huyu jina lake hasa halisia ni Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi al-Yamani. Huyu ni Miyaman Mdaus, amefariki mwaka wa 59 akiwa kichwani amehifadhi hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi 5374. Sahaba anayechukua nafasi ya kwanza kwa kuwa na hadithi nyingi. Na kwa upande wanawake, Mama Aisha radhiyallahu anha mpaka anafariki mwaka wa 58, anafariki kichwani ana hadithi 2210. Na maana alikuwa anasoma nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni mumewe. Kwa hiyo ni Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mumewe, na anasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo inapokuja umuhimu kwamba inapokuwa mwanamke mumewe ni shekhe, basi awe anachukua nafasi angalau apate hadithi moja, ama amwambie kuna jambo fulani silijui, naye aweze kumwelekeza. Sasa Mtume anasema yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahar. Yataaqabuna, qala alulama yatatabauna wa yakhlufu ba'dhum ba'dha, malaika wanafuatana, wanabadilishana zamu, malaika wa usiku na mchana. Wayajtamiuna fi salati subhi wa salati al-asri, wale malaika wanakutana katika zile shifti zao wakati wa sala ya asubuhi na wakati wa sala ya alasiri. Malaika hao hivi sasa salatu maghrib tunakwenda na isha, hawa malaika tulionao wameteremka alasiri ya leo, hawa hawaondoki mpaka alfajiri ya kesho. Kwa hiyo wanakutana, wayajtamiuna fi salati subhi, wanakutana katika sala ya asubuhi na sala ya alasiri. Wanapokutana, thumma ya'ruju alladhina batu fikum, kisha wanapanda mbinguni wale ambao mliolala nao au mlioshinda nao. Hao malaika walioondoka alasiri tunao, wameondoka alasiri, waliteremka alfajiri ya kuamkia leo. Hao walioteremka alasiri hawaondoki, tunao katika sala zetu, katika ibada zetu ndogo ndogo, wanaondoka wakati wa alfajiri, wakati umesha swala alfajiri. Sasa Mtume anasema fayasaluhumullah, Allah anawauliza wanapofika kule, wamepeleka ripoti. Wa huwa a'lamu bihim, Allah anawajua. Wa huwa a'lamu bihim, Allah anawajua, yani anajua wameleta ripoti gani. Anawauliza kule, kaifa taraktum ibadi, mmewaacha vipi waja wangu? Mmewaacha vipi waja wangu? Fayaqulun, malaika wanatamka kwa kauli moja, taraknahum wahum yusalluna, tumewaacha wanasali sala alfajiri au sala alasiri. Wa atainahum wahum yusalluna, wakati tunateremka tumewakuta wanasali salatu alfajiri au salatu alasr. Rawahu al-Bukhari fi kitabi al-mawaqiti wat-tauhid wa bad'i al-khalq, hadithi ya 2831, wa Muslim fi kitabi al-masajid babu fadl salatai subhi wal hasr wal muhafadhati alayhima, hadithi ya 633 kwa Muslim. Kwa hiyo hadithun sahih, kwa maana malaika hawa wanabadilishana shifti. Maana yake ni kwamba kwa lugha nyepesi, mtu ambaye amepitwa na swala ya alfajiri na alasiri anahesabika kwamba ni ghaib, ni absentees. Kwa hiyo ina maana ndio wale ambao majina yao huwa yanakwenda kuning'inizwa motoni, yananing'inizwa motoni, fulani bin fulani, Fulani binti fulani hawajasali kwa sababu tangu wamekuja alfajiri mpaka alasiri hawajakuona kusali. Waalasiri wanashuka wanaondoka mpaka alfajiri hawajakuona, wanapeleka taarifa kwamba hawa hawajaonekana, kwa sababu wanashuka dunia nzima, wale dunia nzima, vijiji vyote, mitaa yote, wilaya, kata, tarafa. Kwa hiyo ni swala ambazo zina ufadhila na umuhimu wa aina ya pekee. Hiyo ni hadithi ya kwanza inayoonyesha kwamba salatul fajr na salatul asr zina fadhila kubwa sana, Waislamu wenzangu. Wallahi, unafika pahala unawaonea wivu wale ambao wanaokaa jirani na msikiti. Wengine neema kubwa, panakimiwa, yeye anatoka mlango ule au mlango ule, anakuja anawahi. La ilaha illa Allah. Ndugu zangu, wale ambao mliopata neema hii, semeni alhamdulillah. Ni neema kubwa. Yani wewe, malaika wanachukua ripoti. Ramadhani Said tumemkuta anasali al-asr, tumemkuta anasali al-fajr, adhuhuri amesali, magharibi amesali, Ijumaa amesali, wanaondoka nazo. Zainabu binti Suleiman tumemkuta dada huyu nyumbani kwake amesali alfajiri, amesali alasiri, amesali magharibi, amesali. Hawa tumewakuta hawasali, wapo mpirani wanaangalia mpira. Hawa tumewakuta wapo kwenye mikutano. Hawa tumewakuta kwenye Ramadhani Cup. Manake kuna ligi hapa Dar es Salaam inaitwa Ramadhani Cup. Hamjaisikia hiyo? Ramadhani Cup inachezwa na Waislamu na wanatoa hela. Goli moja linalipwa mpaka shilingi 50,000, siku nyingine mpaka 150,000, na wanapeana zawadi. Kukodisha uwanja bado nadhani 150,000, 200,000. Na kama watamchukua mchezaji mmoja katika timu kubwa hapa Tanzania, ile kucheza tu yule mchezaji 1M, milioni 1. Wakati kuna walimu wa Qur'an, kuna maimamu wanaishi bad life, hayatun thaqilat jiddan, maisha mazito. Watu wanatoa mali zao kwenye Ramadhan Cup. Mimi ningewaomba Waislamu hawa, Ramadhani tumebakia mwezi mmoja na siku chache, wamuogope Mungu, wawe na adabu. Hela ni zao, lakini hizi hela zitawatoka puani, watatamani warudi na hawatorudi. Na kuna wengine katika wachezaji wa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo, kienda na mjini, ikiwa yeye atacheza mechi ya usiku Ramadhani mchana hafungi. Chukua hiyo. Mmeipata wapi? Sisi ni watu wa dawa, takhasusi ya dawa, katika kozi ya dawa ambayo naichukulia degree Madina pale, sijui kwa vyuo vingine, mimi nimeichukulia Madina. Moja katika mafunzo yake yana aina fulani ya kiusalama. Unaweza ukachanganyika na watu, ukakaa na watu, lakini wasijui una kazi gani, unaangalia nini. Unaona mnatia story, lakini kumbe upo kazini. Hiyo ni kazi ya dawa. Sasa mi ni takhasusi yangu, my profession, na first degree Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena katika Wadi Mubarak. Chuo kikuu cha Madina kipo katika Wadi Mubarak, katika jangwa lililobarikiwa, Wadi al-Aqiq.
Hii ni Mtoro TV.